Jehova. Ukiongeza tena vigeregere kwa ajili ya Bwana, yeye hajawahi kufananishwa, yeye hajawahi kufananishwa, yeye hajawahi kufananishwa, hafananishwi na kitu chochote. Ongeza tena vigeregere, yeye ni Bwana kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Ningesikia vigeregere kwa wale ambao ni washindi, ambao waliingia Januari, waliingia juu ya mwaka huu 2023, na Bwana ameachia uweza, na Bwana ameachia nguvu, na Bwana ameachia mamlaka. Amekupa upendeleo huo, ameachia huo upendeleo. Ulianza Januari, akakupa na Februari, akakupa na Machi, akakupa na April, akakupa na Mei, akakupa na Juni, akakupa na Agosti, akakupa na Septemba, akakupa na Oktoba, akakupa na Novemba, na saa hii tuko Disemba. Tunauona mwaka huu tena unaenda kuisha katika level ya ushindi, katika level ya ushindi. Na sisi tukiwa mahali hapa kwenye malango na madhabahu ya mahali hapa, Baba ameachia uwezo huo kwa ajili yako. Ongeza tena hiyo sadaka, ongeza hiyo sadaka tena ya vigeregere kwa ajili ya Jehova. Yeye hajawahi kufananishwa, tunamtaja yeye peke yake. Anasema ukiinua, anasema ukiniinua, anasema ukiniinua, anasema ukiniinua, nitawavuta walio wengi, nitawavuta walio wengi. Na mimi namuinua mahali hapa. Yeye ni baba yetu, yeye ni baba yetu, yeye ni baba yetu, yeye ni baba yetu. Yeye ndiye aliyetuumba, ametuumba tufanane naye, tutembee naye, tuongee kama yeye. Yeye hajawahi kufananishwa na kitu chochote. Yeye ndiye aliye na guarantee ya uzima kwa ajili yako. Anatembea ndani yako, anatembea ndani yako. Tunataka saa hii tumthibitishe kwenye msalaba. Yeye athibitishwe, yeye athibitishwe, yeye athibitishwe, yeye athibitishwe, yeye athibitishwe, yeye athibitishwe. Yeye ndiye yule jana na leo. Yeye ndiye aliyetembea kwenye maji, na yeye anasema yeye ni moto ulao, yeye ni moto ulao. Anataka tumpe ibada ya kweli, ibada ya kumpendeza, ibada iliyojaa hiyo unyenyekevu, huo unyenyekevu. Na sisi tunaelekea katika huo msalaba, tunanyenyekea kwa Bwana, tunanyenyekea kwa Bwana, tunanyenyekea kwa Bwana. Nyenyekea ndani ya uwezo wa Bwana, wa uwezo wa huyo Bwana, wa uwezo wa huyo Bwana. Ndiyo maana amekupa hiyo neema ielekee kwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Peke yake Baba, peke yake Baba, peke yake Baba, peke yake Baba, peke yake Baba. Yeye ndiyo tunajisifu, tunajisifu kwa ajili yake, maana hatuwezi kutaja magari, hatuwezi kutaja vitu vyetu, hatuwezi kutaja chochote, hatuna jambo lolote linaloweza kulinganishwa na yeye. Akiwa Bwana ameachia ripa shaka repeteri baisia yamo masaka, huo uweza ukae juu yako, ukae juu yako, iwe ni jioni iliyo na nguvu tena, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Thank you, Holy Spirit. Nyanyua mikono yako juu.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Nyanyua mikono yako juu kwa ajili ya Bwana. Ni saa ya Bwana saa hii. Ni saa yake Jehova Jireh. Ni saa yake Jehova Shammah.
Tunapoomba
Anaachia huo uweza kwako.
sikia maombi yetu.
Jimimine moyo wako, mimina moyo wako kwa ajili ya Bwana. Huo moyo wako mimine kwa ajili ya Bwana.
Tunapoomba
Mwambie saa hii, usinipite Jehova.
asikia, anajibu.
Ndiyo Yesu.
Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu kwa moto. Tunapoomba asikia,
Asikia maombi yetu.
mwambie tena, tunapoomba
Tunapoomba asikia, anajibu.
asikia, anajibu. Sema ninapoomba, ninapoomba asikia, anajibu. Ninapoomba, Yesu yeye, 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 yeye. Sema ninapolia, ninapolia, asikia, anajibu. Ninapolia, Kwa moto. Jehovah Shalom, say Baba, umwaminifu Yawe, mwaminifu, haya usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Wewe Baba, Baba, umwaminifu. Mwambie mara moja tena, ninapoomba, ninapoomba,
Asikia, anajibu.
ninapoomba,
Ninapoomba, asikia maombi yangu.
huyu Yesu, sema whenever we pray,
Whenever we pray,
he hears and he answers. Whenever, whenever, whenever he hears.
we pray,
Ninapoomba, anasikia, anajibu kwa moto. Ninapoomba,
Ndio Bwana Yesu. Ukiwa connected ndani ya uwepo huu, iko nguvu ya ajabu imeachiwa saa hii. Iko nguvu ya ajabu imeachiwa saa hii. Uweza wa Bwana umeachia mahali hapa. Uweza huo ukimtafuta mtu mmoja upate kumponya. Iko nguvu kubwa sana ya uponyaji iko mahali hapa. Iko mahali hapa, iko mahali hapa. Yamkini umeomba kwa muda mrefu lakini huoni majibu yakitokea kwako. Yesu yuko mahali hapa Mnazareti. Yeye aliyetoka sadaka. Yeye aliyetoka sadaka kwa ajili ya kwako wewe. Aliruhusu uweza usio wa kawaida ukakaa kwenye msalaba akathibitisha, na hiyo nguvu imeachiwa mahali hapa. Jesus Holy Spirit. Jesus Lord my correbosha. Yendiko siki.
Ulituma neno
Korikanda yesikikeria mosi.
lako tupone,
Yendalino mosia yaikatelia. Rikaka sekekori maitisiki.
wewe ni Bwana
Yanda rikario mosiki lindio.
ponyaji.
Yesikikaria wa moshari wa mosi. Hiyo nguvu iko mahali hapa imeachiwa.
Tuma neno lako tupone,
Imeachiwa hiyo nguvu. Mwambie hiyo neno nilipokee ndani yangu. Mwambie nilipokee hilo neno likae ndani yangu. Hilo neno la kunivusha mahali hapo.
wewe ni Bwana
Hilo neno la kukuvusha mahali hapo.
ponya. Say ulituma neno,
Ulituma neno lako tupone.
neno lako, wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana
mponyaji.
ponyaji.
Ulituma neno,
Ulituma neno lako tupone.
neno, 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 wewe
Wewe ni Bwana
ponyaji.
ponyaji.
Amen. Tukiwa kwenye uwepo wa Bwana tuketi. Thank you Holy Spirit. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho wa Bwana. Sante kwa ajili ya kusanyiko hili e Bwana. Sante kwa sababu wewe ni mkuu sana. Wewe ndiye uliye master wa ulimwengu wa roho. Wewe ndiye unayejua mahitaji ya kila mtu aliyoko mahali hapa. Ninajua unaijua thamani ya nafsi hizi e Bwana. Roho wa Bwana ukiweko hapa, mfalme wa utukufu. Sante kwa ajili ya watu hawa wote. Sante kwa ajili ya yule aliyekuja mahali hapa anahitaji uponyaji Bwana. My Holy Spirit, my Holy Spirit, unastahili sifa milele na milele. Amen. Amen. Tuketi. Ikiwa ni siku ya kwanza kwa neema hii ya kipekee ambao Mungu ameachilia, nikizidi kushukuru kwa ajili ya kanisa, uongozi, mchungaji Baba mwinjilisti Palishweka, kamati ya uinjilisti na wazee wote kwa ajili ya nafasi ambao ninaendelea kupewa kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nichukue nafasi kukukaribisha tena wewe mtu wa Mungu ambao Mungu amekuchagua. Sema mimi Mungu amenichagua.
Mimi Mungu amenichagua.
Ongeza sauti, sema mimi Mungu amenichagua.
Mimi Mungu amenichagua.
Sema amenichagua kwenye hii semina
Amenichagua kwenye hii semina
ili kusudi lake likadhibitike.
ili kusudi lake likathibitike.
Nisikilize vizuri. Maandiko yanasema mtakusudia jambo nalo litathibitika. Kwa hiyo nikualike tu kwamba unapokuja kwenye hii semina usifanye kawaida. Hebu mwambie jirani usifanye kawaida.
Usifanye kawaida.
Hebu mwambie tena, mwambie usifanye kawaida.
Usifanye kawaida.
Hebu sema semina hii lazima izae kitu.
Semina hii lazima izae kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno tulilopewa ni kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 18. Neno linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa na nguvu, tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bali sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Neno msalaba. Neno msalaba. Yamkini umesikia sana kuhusiana na msalaba. Wakati mwingine umechukulia tu kawaida kwa sababu ni msalaba, umezaliwa umekuta msalaba unatajwa. Haukuwahi kufahamu nguvu iliyoachiliwa kwenye huo msalaba. Na mimi ninamwomba Mungu na Roho Mtakatifu aiachilie neema isiyo ya kawaida uelewe. Na Roho Bwana afungue ufahamu wako uelewe habari na siri hii iliyoachiliwa kwenye eneo la msalaba. Wakati Mtume Paulo anaingia kwenye kanisa hili la Korinto, alipofika kwenye hili kanisa la Korinto alikutana na mkanganyiko wa kiimani. Watu wakiwa wamegawanyika na kuanza kuzungumza na kutaja watu ambao walikuwa ni viongozi kwao, waliokuwa wanawaongoza. Watu wakagawanyika kwa makundi, wengine wakasema sisi ni wa Apolo, wengine wakasema sisi ni wa Paulo, wengine wakasema sisi, kwa namna ambavyo walitaja. Lakini Paulo anakuja na ufunuo huu, anasema kwamba kwa sababu watu hawa hawajawahi kufahamu kilichoachiliwa, hawajawahi kujua kitu gani kimeachiliwa na neema iliyoachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikazungumza kwenye neno hili nikasema kwamba maandiko yanaposema kwa wale wanaopotea kwao ni upuuzi, tafsiri iliyobebwa kwenye hili eneo ni kwa sababu ya aina ya mitazamo iliyokuwa kwenye kanisa la Korinto. Na saa hii tuna mitazamo mingi sana kwenye maisha ya kwetu. Yamkini ukiangalia habari ya msalaba, ukisikia habari ya wokovu, kuna namna una tafsiri binafsi. Lakini Paulo anakuja na ufunuo huu na hekima hii akitaka kuliambia kanisa la Korinto ya kwamba asiyeelewa nguvu ya msalaba, manake kwa tafsiri yake amepotea. Kwa hiyo tukiangalia kwenye eneo hili, Wayahudi walikuja wakiwa na tafsiri ya kwao kuhusiana na msalaba. Natamani nitengeneze msingi ili tunapoanza kutembea kwenye nguvu ya msalaba uelewe ni wapi tunapita. Kwa nini huu msalaba tunazungumza habari ya msalaba? Kwa nini msalaba kwetu iwe ni ishara? Kwa nini msalaba kwetu iwe ni alama? Na mahali hapa tunao msalaba uko mahali hapa tumeuweka kama alama. Tafsiri yake ni nini? Asubuhi nilitumia lugha hii ya kinadharia nikasema tafsiri ya neno msalaba ni kizimbani au ni mahakamani. Nikasema kwa wale watu ambao waliwahi kwenda mahakamani, manake unapokanyaga kwenye kile kizimba, unapoenda pale mahakamani ukiwa na mashtaka au ukiwa unashtakiwa, kwetu sisi wenye imani, kwetu ni msalaba. Kwa hiyo kuja kwa msalaba na ajenda hii ya msalaba ni kwa sababu Mungu alipotazama juu ya wanadamu, kuna vitu vilipotea Mungu alivyovikusudia viwepo kwa wanadamu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Nikazungumza asubuhi nikasema mtu Aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu ili atawale vitu vyote ambavyo Mungu aliviandaa na kaviumba vilivyo tayari kwa ajili yetu sisi. Wanadamu tuliondolewa kwenye hiyo hatima ya kumiliki na kutawala. Ajenda ikaanzia hapo ya msalaba. Ufalme wa Mungu aliye hai kwa kaa ukasema tunahitaji tutengeneze aina ya kurejesha kitu hiki kwa ajili ya watu ambao tumewaumba kwa sura yetu na kwa mfanano wetu. Asubuhi nikazungumza kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, maandiko yanasema na tumuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale vitu vyote vilivyoko chini ya jua. Kwa hiyo kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, hili kusudi lilikuwa tu mtu ambaye ni mfano wa Mungu aliye hai haishi hapa duniani kama Mungu. Emsema niishi kama Mungu.
Niishi kama Mungu.
Emsema niishi kama Mungu.
Niishi kama Mungu.
Kwa hiyo tafsiri hii Mungu alipoitafuta kwa watu wake akawa haipati, ndakaja na ajenda ya msalaba. Maandiko yanasema hivi, wakakaa kikao mbinguni, wakauliza tumtume nani na ni nani atakayeenda kurejesha watu wao waliopotea. Maandiko yanatuambia hivi kwenye Isaya 59 ule mstari wa pili, maandiko yanasema hivi, mkono wa Bwana haukushindwa kufanya kwetu, wala maombi tunayoyaomba si kwamba Mungu asikii. Mungu anasikia kabisa, lakini kuna kitu ambacho kimetutenga sisi ambao ni mfanano wa Mungu, kimetuondoa kufanana na Mungu na kusikilizwa na Mungu na kuonana na Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa hiyo hiki ndicho kilichotafutwa, na kanuni ni lazima mbingu iliangalia kile ambacho watu wamekiona hakifai, kile ambacho watu wamekiona si faida kwao, kile ambacho watu walikidharau, kitu kama msalaba, ndipo Mungu anakoenda kupitisha utukufu wake na kurejesha kwa jina lake takatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa? Ninyanyulie mkono namna hii, ninyanyulie mkono namna hii. Nisikilize vizuri. Ukisoma kwenye Isaya 59 ule mstari wa pili, anasema dhambi zetu na maovu yetu yametufarikisha na Mungu wetu. Hata Mungu hataki kusikia tena, hata Mungu hataki kuona tena. Kwa tafsiri yake, dhambi ambao adui aliruhusu kwa watu wa Mungu hao ambao Mungu alikuwa anawataka, dhambi hiyo ndiyo iliyoenda kututengua kwenye muonekano ambao tulitakiwa kuonekana. Kwa hiyo kusingekuwa na dhambi, manake chini ya jua mimi hapa ningekuwa ninatembea kama Mungu, mimi ningekuwa ninazungumza kama Mungu, mimi ningekuwa ninatenda kama Mungu. Manake zile nguvu ambazo Mungu aliumba nazo ameachia kwako, ameachia kwangu. Kwa hiyo tusingekuwa tunapita kwenye mateso. Ukiona kuna aina ya ajenda inasimama kwa ajili ya urejesho, manake vitu vilikuwepo lakini vikaondolewa, na kwa neema ya Mungu aliye hai ameturejeshia kwa nguvu ya msalaba. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisikilize vizuri. Kumbe msalaba kwetu sisi ni ufunguo wa maisha. Emsema msalaba. Emsema msalaba.
Msalaba kwetu sisi Ni ufunguo wa maisha.
Kwetu sisi ni ufunguo wa maisha. Emsema msalaba.
Msalaba kwetu sisi Ni ufunguo wa maisha.
Kwetu sisi ni ufunguo wa maisha. Nikazungumza kuhusiana na maovu asubuhi, nilizungumza nikasema kwenye Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walifanya dhambi na sai hawako, lakini maovu yao tunayaishi. Kwa hiyo kumbe utukufu wa Mungu unaweza ukaondolewa kwako kwa sababu ya watu waliokutangulia wewe. Wanaweza wakakutangulia, wakaishi, wakaongoza, wakapita kwenye hiyo familia, halafu wakakorofisha, na Mungu akasema sitaangalia tena hii familia. Na wewe ukazaliwa kwenye familia ambayo Mungu ameshasema sitaiangalia tena. Ukiwa kwenye familia hiyo hiyo ukimwomba Mungu, saa hiyo Mungu akiangalia anasema hii familia sitaki kuiangalia tena. Uso wake ameuondoa. Umekazana na kuomba lakini uso wake alishauondoa. Hiki ndicho kitu ambacho tunataka tushughulikie. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa kazi ya msalaba Yesu alienda akiwa ni mwakilishi, akachukua dhambi zote za wanadamu na maovu yao yote, ambao wao wanadamu iliwaondoa katika kusudi. Alafu alipoenda msalabani, kwa sababu kanuni ya Kiyahudi inasema aliyeangikwa msalabani amelaniwa, yeye akazichukua laana zake zote ambazo sisi tulimwachia. Alafu akaenda mahali pale. Alipofika msalabani akafanya barter trade. Manake akabadilisha kila alichotoka nacho kwenye ufalme wa Mungu aliye hai akakupa wewe. Alafu dhambi ambazo sisi tulistahili kuadhibiwa, tulistahili kuhukumiwa, tulistahili kupata adhabu kwa ajili ya hizo dhambi ambazo tulizitenda sisi na waliopita, yeye akachukua. Emsema barter trade. Kwa tafsiri yake tulibadilishana. Nisikilize vizuri. Ni mtu wa ajabu mno huyu. Mimi sijui mimi na wewe kama ninaweza mimi nikachukua kitu cha kwangu kilicho chema nikakupa wewe, alafu nikachukua kibaya cha kwako nikabeba kwangu. Sijui ni upendo wa namna gani, lakini huo upendo Yesu ameuachia msalabani. Sema amen. Sema amen. Fungua kile kitabu cha Isaya 50, Isaya 53. Isaya 53. Alafu angalia ule mstari wa 4. Ninataka nikuonyeshe kitu ambacho Yesu alikibadilisha kwetu. Alafu leo tutapata muda mwingi sana wa kuomba. Nataka nikuonyeshe kile kitu ambacho Yesu alikibadilisha kwetu. Mstari wa 4 unasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Sema bali alijeruhiwa.
Bali alijeruhiwa.
Ongeza sauti, sema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, Alichubuliwa kwa maovu yetu.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alichubuliwa Kwa maovu yetu.
Rudia, sema alichubuliwa kwa maovu yetu.
Alichubuliwa Kwa maovu yetu.
Alichubuliwa kwa maovu yetu.
Alichubuliwa Kwa maovu yetu.
Cheki kitu kilichoandikwa. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Nilipofika kwenye hili eneo nikaanza kukaa na kutafakari. Sikiliza kilichopo. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hapo ndipo palipotokea mbadilishano. Adhabu ya amani yetu ilikuwa kwake. Mtu yoyote anayetenda kosa, mtu yoyote anayekosea, kwa tafsiri ya kimahakama anahitaji kuhukumiwa. Kwa tafsiri ya kimahakama anahitaji apewe adhabu. Kwa ile adhabu na ile hukumu tuliyotakiwa sisi kusimama nayo, Yesu akatokea, akaenda msalabani, akasema adhabu hizi zote, hukumu hizi zote ambazo watu hao wanatakiwa wawe nazo, ninaomba nichukue mimi. Alafu akachukua. Anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa tafsiri nyingine kwamba mahali tulipopita sisi kwa kukosa amani ndani yetu, mahali tulipopita sisi kwa kuhukumiwa, yeye alichukua. Ahukumiwe yeye, apitie hizo adhabu zote, ateseke yeye, lakini wewe upate kupona. Ndio maana anasema kwa kupigwa kwake wewe umepona. Hebu muulize jirani uliyekaa naye, mwambie unaishije ndivyo unavyoishi. Hebu muulize kwa sauti ya kuelewa. Hebu muulize unaishije ndivyo unavyoishi. Ni kweli haumwi? Lakini ameshazungumza hii kanuni msalabani. Anasema adhabu ya amani yetu sisi amechukua msalabani.
Ili kwa kupigwa sisi tupone. Ili kwa kupigwa sisi tupone. Wakati ninatafakari jambo hili, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha. Akasema, mwanangu nisikilize. Kuna vitu vingine unaniomba lakini vipo kikanuni tu, haujafahamu. Akaniambia, na habari ya uzima kwako sio jambo la kuomba, ni kwa sababu hii ni kwenda tu mahakamani ukakumbusha hukumu iliyowahi kutoka tayari. Kama maandiko yanazungumza kwamba Yesu yeye ndiye aliyechukua adhabu ya wewe unaoipitia, alichukua. Manake tafsiri yake ni wewe kwenda pale kizimbani ukasema, Baba, hii adhabu sitakiwi kuipitia, maana huyu aliyehukumiwa kwa ajili yangu alihukumiwa na ile adhabu aliichukua, mimi ninataka kuwa mzima.
Amen.
Nani ananielewa tena? Pigia Yesu makofi. Kwa sababu tunafundishana kanuni za msalaba, ninataka nirudie. Nimesema hivi, Roho Mtakatifu akanifundisha akasema hivi, kuna vitu vingine unavidai wewe, lakini si kwamba ulitakiwa kuvidai kwa nguvu kiasi hicho. Ni kazi ya kufahamu hii kanuni. Siku moja nikawaambia watu fulani, nikasema kitu kilichowekwa kikanuni, ili upate hicho kitu ni lazima upitie kanuni hiyo hiyo. Habari hii ya uponyaji kwetu sisi imekaa kikanuni. Na kama imekaa kikanuni, manake ni lazima uelewe mzunguko wa hii kanuni ni upi ili niweze kupata kitu kizima. Ninafundisha watu wa hesabu. Amen. Maandiko yanasema hivi, kanuni hii hapa ya kwamba Yesu alishakufa msalabani, Yesu alishapigwa msalabani, na amani ya adhabu ambayo ulitakiwa wewe ipitie ameichukua. Wakati anapigwa pale, wewe unapona, wewe unapona. Kwa kuna magonjwa mengine hayatakiwi kuwepo kwenye mwili wako. Maandiko yanasema tu Yesu wakati anateswa msalabani, na sisi tulikuwa tunateswa naye. Wakati anakufa msalabani, na sisi tukafa pamoja na yeye. Wakati anaondolewa anaenda kuzikwa, na sisi tukazikwa pamoja naye. Wakati anafufuka, na sisi tukafufuka pamoja naye, na kaachia mwili mpya kwetu.
Yes.
Emsema kanuni.
Kanuni.
Emsema kanuni.
Kanuni.
Emsema kanuni.
Kanuni.
Umeielewa hiyo?
Amen.
Nipungie mkono kama umeielewa vizuri. Nisikilize. Kuna kanuni za kupata kitu kizima hiki. Ninarudi kwenye hesabu. Ili upate mzingo wa mstatili ni lazima ufahamu kanuni ni ipi. Ili upate mzingo wa duara ni lazima ufahamu kanuni ni ipi. Kwa tafsiri yake, usipojua kanuni ya kukupeleka ili upate kitu kizima, utakuwa upo na mzingo unao, lakini kwa sababu kanuni hujaifahamu, kwa hiyo haupati kitu kilicho sahihi. Ninaeleweka?
Amen.
Ponyaji kwenye kanuni hii ya msalaba, kama haumjui mwenye msalaba, ndio tunasolve hivyo. Hawezi kupata uzima kupitia kanuni hii ya msalaba kama haumjui mwenye msalaba, kama haumwamini mwenye msalaba, kama haujawahi kumkiri mwenye msalaba. Kitabu kile cha Wakorinto. Kabla ya Wakorinto tufungue Warumi 10. Fungua Warumi 10 hapo tupate kitu kizuri kabisa. Warumi 10 alafu mstari wa 9 anasema hivi. Warumi 10 mstari wa 9 anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Emsema hiyo ni kanuni ya kwanza.
Hiyo ni kanuni ya kwanza.
Emsema hiyo ni kanuni ya kwanza.
Hiyo ni kanuni ya kwanza.
Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni lazima ndani yako, ndani ya maisha yako ya kila siku umkiri Yesu.
Amen.
Na hii ajenda ya kumkiri Yesu Ni ajenda ambayo watu wengi sana wanaipiga vita. Watu wengi sana wamekuwa na mitazamo tofauti. Watu wengi wanafikiri uokovu na kuokoka ni dini mpya. Nisikilize. Siku moja nikiwa ninafundisha semina sehemu fulani, nikakutana na mtu mmoja, ni mama. Na huyo mama amesha kuwa na nafasi kwenye hii serikali yetu, ni mtu mwenye cheo. Kanisani kila siku yupo na ana uchumi mzuri kabisa. Nilipokutana na mama huyu tukazungumza, akaniambia sehemu anakopitia na changamoto anazopitia. Nikamuuliza swali moja, nikamwambia, mama, ulishaokoka? Akaangalia chini. Na ni mama mtu mzima, alikuwa na miaka almost 55 kuelekea 56 na 7. Akaangalia chini. Nikamuuliza mara nyingine, nikamwambia, mama, password hii ya hili tatizo ni kuokoka. Ulishaokoka? Akaniambia, mwanangu, ninaomba nikuulize. Hivi mimi nikiwa niko kanisani kila siku na sadaka ninatoa na kila kitu cha kikanisa ninafanya, kuna zaidi ya kuokoka hapo? Nikamfungulia maandiko. Nikamwambia hii ni kanuni. Ni kweli unaweza ukawa unafanya, ni kweli unaweza kuwa unatenda, sina shida, na Mungu anaweza akakupa thawabu kubwa sana kwenye hilo eneo, lakini kuna hii kanuni ni lazima uipitie. Nikamfungulia, nikamwambia hivi, kanuni hii inasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na moyoni mwako ya kuwa na moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. 10 anasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu uamini atakupata haki, na kwa kinywa ukiri atakupata wokovu. Nikamwambia kwenye hiyo shida unaopitia unamwamini Yesu? Akasema ninamwamini Yesu. Nikamwambia unamwamini Yesu? Akasema ninamwamini Yesu. Nikamwambia uliwahi kumkiri? Kwa sababu ukiwa na kitu ndani yako unachokiamini kama kina matendo, tafsiri yake hicho kitu hakizai. Ni kweli mimi ninamwamini Yesu ndani ya moyo wangu, lakini kama matendo yangu hayathibitishi kile nilicho nacho ninachomwamini Yesu, manake imani imekufa. Nikamwambia mama, jambo la kwanza ninataka tuingie kwenye hii kanuni. Akasema sawa. Nikamuongoza sala ya toba. Ilikuwa ni kipindi cha kuonana na mtu mmoja mmoja. Nikamuongoza sala ya toba. Alafu baada ya hapo nikamwambia hilo tatizo leo limekwisha kwa sababu umemwamini Yesu. Nikiwa ninaendelea na semina, yule mama akarudi akasema, ninaomba nikwambie ukweli, ile tatizo limeisha. Yule mama alichokuwa anakipitia, alifiwa na mume wake. Baada ya kufiwa na mume wake, ndugu wamesimama. Ndugu wanasema kwa sababu huyu mama ni mwajiriwa na mali hizi anataka achukue kwa ajili ya ndugu zake, sasa inabidi tufanye kikao tumfukuze. Na mama alibahatika kuzaa mtoto mmoja na huyo baba. Kwa hiyo wakawa kwenye mpango wa kumfukuza. Na huyo mama alivyoomba tukaomba, nikamwambia kanuni mkiri Yesu ili Yesu kwenye kile kikao awe pamoja na wewe. Na kesho yake ndio hiyo siku ambao walikuwa wanafanya kikao. Nikamwongoza sala ya toba. Yesu akawa kwenye maisha yake kama mrejeshaji wa haki ambayo inataka kunyang'anywa. Na mimi ninazungumza hata juu yako ikiwa uko hapa lakini haujawahi kumwamini Yesu, ukaingia kwenye hii kanuni, ukaishi kwa kuona kwamba huyu Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kanuni ni lazima ya kwanza ili kubadilishie aina ya utambulisho. Kumkiri Yesu ni kutubadilishia aina ya utambulisho. Nisikilize. Mimi nikisimama mahali hapa nikasema ni mwenyekiti wa umoja wa vijana, ni utambulisho, kwa sababu kinywa changu kimekiri kwamba ni mwenyekiti. Nikisimama mahali hapa nikasema si mwenyekiti wa umoja wa vijana, tafsiri inasema hivi, kinywa chako kinaweza kukathibitisha yale ambao yako ndani ya moyo wako. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Kwa hiyo ajenda hii ya kumkiri Yesu, Kwako ni sehemu ya kukufikisha kwenye kanuni ili umiti vigezo vya msalaba. Jambo la pili ni kumtwika Yesu fedheha zako. Ni kumtwika Yesu fedheha zako. Kitabu kile cha Petro wa kwanza, kumtwisha Yesu fedheha zako. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 5. Cheki ule mstari wa 6. Mstari wa 6 unasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Mstari wa 7 hapo anasema hivi, huku mkimtwika yeye fedha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwa sababu yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Wakati anachukua adhabu ya amani yako, tafsiri yake alikuwa anajishughulisha na mambo yako. Wakati anasema kwa kupigwa kwake yeye wewe upone, manake alikuwa anajishughulisha na mambo yako. Kanuni ya pili ili ni upokee uzima ulio ndani ya msalaba, ili amani ambayo imeondoka kwangu irejee. Ni lazima nielewe namna ya kumtwisha Yesu fedheha, fadhaa nilizo nazo. Watu wengi tumefeli kwenye hili eneo. Nisikilize vizuri. Katikati ya pito lako, ikiwa Yesu yeye ndiye anayetaka kuzungumza, yeye ndiye anayetaka kufanya, alafu wewe ukafanya, tafsiri yako hujamjua Yesu kama anatakiwa kufanya kwenye hilo eneo lilopo. Ikiwa Yesu ndiye anayetaka akuponye ili utukufu urudi kwake yeye, alafu na wewe unataka utumie njia nyingine ile ambayo umeizoea ili upone, tafsiri yake Yesu hatafanya, atanyamaza. Watu wengi hatujui kwenda msalabani, alafu tukachukua mahangaiko yetu, mapito yetu, mateso yetu tukamwachia msalabani. Watu wengi sana hatujui. Watu wengi sana hatujui. Kama yeye alikuwepo kwenye uumbaji, kama yeye vitu vyote amevidhibitisha na kuvirejesha msalabani, manake pale msalabani ndiko tunakotakiwa kwenda, na vile ambavyo tunaviona kwenye maisha yetu sio sahihi, tumwachie yeye. Hii kanuni imekuwa ngumu kwetu, na hii kanuni inahitaji level ya bidii kwa watu wengi. Inahitaji level ya bidii kabisa. Na sisi hatuhitaji kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili yeye atukweze kwa wakati wake. Hatuhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema njooni ninyi nyote mnaosumbuka, mlio na mizigo, mliolemewa, mimi nitawapumzisha. Anashughulika na ya kwetu. Uliwahi kuchukua mizigo ambayo unaiona kwamba imekuwa migumu kwenye familia yako? Uliwahi kuchukua mizigo ambayo unaona kabisa hii hautoboi wewe kwenye familia yako, kwenye afya yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi ya kwako, alafu ukaenda msalabani ukamwambia Yesu, huu kwangu mimi ni mzigo, ninaomba niachie msalabani kwako. Kwa nini? Kwa sababu msalabani ndiko mahali ambako alibadilisha yeye akabaki na adhabu ya amani yetu, alafu sisi akatupa uzima. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yamkini huko hapa umekuja, umeombewa sana, umesikia habari za Yesu sana, umefika hatua umetengeneza aina ya mazoea ya kwamba ni kama vile tu ninavyosikia.
Mimi ninataka niseme juu yako kwa jina la Yesu, huo mtazamo ubadilike na unaenda kupokea. Kinachohitajika ni kufahamu kanuni. Ni kufahamu kanuni. Na kwenye msingi huu ninataka tuingie kwenye maombi saa hii. Kama uko hapa na ndani yako hauna majibu, umeikosa amani ndani yako na jambo lolote, uko mahali hapa haujawahi kumkiri Yesu kwa kuokoka, sogea hapa mbele. Yaani wewe unakuja tu kabisa, wala usimwangalie mtu. Nimetoa tafsiri nzuri kabisa ya kuokoka. Kuokoka ni kitendo cha ujasiri. Kuokoka ni kitendo cha maamuzi ya kwamba Yesu, mimi ninakuhitaji wewe, na watu wajue kama mimi ninakuhitaji, na watu wajue kwamba mimi ninataka kutembea na wewe. Sogea hapa mbele.
Nafsi yangu ya kutamani
Sogea hapa mbele. Huwa ninatamani sana mtu anayeamua alafu akaja hadharani. Mimi sinaga ile ya kwamba fumba macho, nifumbeje macho wakati namtaka Yesu? Wewe tu sogea hapa mbele, umpe Yesu maisha yako.
nirejeshe furaha ya wokovu.
Hii itakuwa ni kanuni kwako ya faida, ili unapoenda kudai vitu msalabani, ni lazima uwe ndani yako umemwamini Yesu na kumkiri ndani yako ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, manake tafsiri yake anaenda kukuingiza kwenye haki ya ufalme, ya kwamba na huyu kwa sababu amejua kazi ya msalaba niliyoingia mimi, amefungua malango.
Nafsi yangu ya kutamani
Korobosha. Nyie sogea tu hapa madhabahuni, iko nguvu kubwa. Sogea kabisa hapa.
nirejeshe
Ndio Bwana.
furaha
Ndio Bwana Yesu. Ndio mfalme.
nafsi yangu
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Bwana nirejeshe furaha
Tunataka furaha ya wokovu irejeshwe.
tena nirejeshe furaha Bwana nafsi yangu Bwana nirejeshe.
Ndio Bwana Yesu. Nyanyua mikono yenu kwa ajili ya Bwana. Mioyo yenu muamini Yesu. Mioyo yenu imwamini Yesu. Wewe umekuja kukata shauri kwa Yesu. Haujaja kukata shauri kwa mtu yoyote. Ninahitaji fikra zako na akili zako zimuone Yesu sai kwamba nimekuja mbele yako. Tunayo alama ya msalaba. Tunayo alama ya msalaba. Tafsiri yake ya alama hii ndio tunaoifuata. Ndio tunaoifuata. Uliyepata neema ya kusogea hapa mbele, ninataka ufungue kinywa chako kiri maneno haya nitakao kuongoza. Fungua kinywa chako kiri maneno haya nitakao kuongoza. Ni kitendo kimoja kikubwa sana cha heshima mbinguni. Ni kitendo kimoja kikubwa sana cha thamani kwenye ufalme wa Mungu. Manake na saa hii mbingu imesimama kwa ajili ya watu hawa walioamua kumchagua Yesu. Fungua kinywa, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako saa hii na majira haya.
Nimeamini ndani ya moyo wangu kwa kukusikia wewe, kwa neno lako nimeamini, nimefahamu. Saa hii ninakuja kwenye madhabahu hii, kwenye malango haya, nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu kwako Yesu, kwako Yesu. Wewe ndiye uliyekufa, wewe ndiye uliyekufa, ukazikwa, ukafufuka. Ninaukiri ule uweza wako ulioutimiliza pale msalabani. Ninakuomba unifute dhambi zote, maovu yote na makosa yote niliyoyatenda kwa kujua au kutokujua, kwa mawazo na kwa maneno. Uniandike saa hii kwenye kitabu chako cha uzima kwako mbinguni, kwako mbinguni. Unipe usajili mpya kwenye ufalme wako. Haki yangu iliyoondolewa na udhalimu wa adui shetani irejee saa hii kwa jina la Yesu. Ninakuomba, ninakuomba unipe Roho wako, Roho Mtakatifu aliye msaidizi, akaniongoze kwenye maisha yangu na makuzi yangu ya kukujua wewe, anifundishe na kuniongoza na kunijulisha yanipasao kwenye maisha yangu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Endelea kumshukuru Mungu. Ninataka niombe na watu hawa ambao wao waliokoka wakamwamini Yesu, lakini changamoto za maisha na mapito mbalimbali wamerudi nyuma, na wao wasogee mahali hapa mbele. Ili uione faida ya msalaba, lazima ukae kwenye hii level. Sogea tu hapa mbele, nafasi bado ni kubwa. Thank you Holy Spirit. Uliwahi tu kumkiri Yesu hata kama ni miaka 200 iliyopita, lakini ulimkiri Yesu, lakini umeshindwa kukulia wokovu, umeshindwa kukaa kwenye hii neema ya wokovu, alafu unapitia adhabu ambayo Yesu aliimaliza msalabani. Sogea tu mbele hapa. My Holy Spirit, my Holy Spirit, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord.
Kwa kazi ya msalaba.
Na mbingu iko mahali hapa. Mbingu zimefunguka kwa ajili ya watu hawa walioamua kurudi kwa Yesu, ili kanuni ya msalaba ikatimie. Wewe ulioko huko nyuma, nyanyua mkono wako, nyosha kwa ajili ya watu walioko hapa mbele. Nyosha kwa ajili ya watu walioko hapa mbele. Koroboshaka yapo sikiria mori ya kanda. Nyanyua mkono wako, rusha, rusha, achia huko, achia huko, achia huko. Emsema Mungu Baba. Emsema Mungu Baba. Emsema Mungu Baba, siku ya leo nimekuja tena kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa ajili ya maisha yangu niliyopitia ambayo yamenitenga na upendo wako, nikakuacha wewe. Saa hii ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha, ninakuja kwako, ninarejea tena, ninakuomba uso wako usiondoke kwangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyonipatanisha na upendo wako, saa hii nairuhusu hiyo damu iwe sadaka kwa jina la Yesu, iniwakilishe kwako mbinguni, na ile haki niliyotakiwa kuwa nayo majira haya iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ashuke juu yangu, aniatamie, aniongoze. Nyanyua mikono juu kwa ajili ya Bwana. Roho Mtakatifu ulioko mahali hapa, Roho Mtakatifu ulioko mahali hapa, yamkini watu hawa walitamani kuwa na moyo wa kukutumikia wewe, kuwa na moyo wa kutembea na wewe, lakini mashetani na mapepo yaliyo na hila Yasiyotaka mabadiliko, yasiyotaka mapenzi ya Mungu yafanyike, yakaingilia, yakawaondoa kwenye kweli, yakawaondoa kwenye kweli. Mungu, saa hii na jioni ya leo nimezungumza habari ya msalaba, nimezungumza habari ya msalaba, na mimi ninaomba e Bwana, kundi hili kubwa lililoko mahali hapa, maana ninajua kila mtu aliyekukiri wewe ana kundi kubwa nyuma yake. Ninakuja saa hii, ninataka niwapatanishe na msalaba wako. My Holy Spirit, my Holy Spirit, my Holy Spirit, my Holy Spirit, Roho Mtakatifu, nguvu ya kwako, uweza wa kwako, mamlaka ya kwako. Saa hii nasemesha mapepo haya, mapepo wachieni hawa watu, wachieni ninyi mnaowatumikisha hawa watu, mmewatumikisha kwa muda mrefu, saa hii waachie kwa jina la Yesu. Haya, ondokeni mara moja. Watu hawa wamemkiri Yesu, wamemwamini Yesu, wanamhitaji Yesu. Yesu atembee nao. Wako watu mahali hapa, ninahitaji hiyo nguvu itembee ndani yao saa hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo nguvu ikae juu yako. Mapepo yote out! Achia watu hawa right now, iachie hii mili. Hii mili Yesu ameinunua msalabani. Hii mili Yesu ameinunua msalabani. Hii mili Yesu ameinunua msalabani. Amenunua na usemi wao, amenunua na matendo yao, amenunua na aina ya vipawa vilivyo ndani yao. Yesu amewanunua hawa watu, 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 amewanunua hawa watu. Roho za mashetani toka, achia kwa jina la Yesu. Right now, wachieni hawa watu, wachieni hawa watu. Mashetani wanaotumikisha mabinti hawa, ninyi mashetani mnaotumikisha mabinti hawa, saa hii na wapisheni kwa jina la Yesu. Toka, achia right now, right now, achia hawa watu. Out kwa jina la Yesu. Huyu mtu amemkiri Yesu, haya mwachieni. Ninyi mliokaa hapa kwa muda mrefu, mmekaa hapa kwa muda mrefu, mmeikamata nafsi yake, toka, achia kwa jina la Yesu. Haya mwachieni hiyo nafsi yake, iachie right now, iachie right now, iachie. Out! Haya, iachieni hiyo nafsi. Msalaba wa Yesu unaidai, huo msalaba wa Yesu unaidai, huo msalaba wa Yesu unaidai. Na mimi ninampeleka kwenye kusudi la ufalme mahali alipochengeshwa. Out! Mashetani achieni, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Out! Kuisha. Iachie nafsi yake hiyo, iachie hiyo nafsi yake. Ninyi mliokaa hapa mmepiga giza juu yake, mmepiga giza juu yake, mmemkamata, mmemweka kwenye giza. Yaani kila kilala naota yuko kwenye giza tu, yuko kwenye giza tu. Out kwa jina la Yesu. Haya, mwachieni ninyi mnaohusika, mapepo mnaohusika. Out kwa jina la Yesu. Out kwa jina la Yesu. Saa hii ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka. Huo mlango mlioutumia, huo mlango mlioutumia wa kusikia, out kwa jina la Yesu. Out kwa jina la Yesu. Mwachieni saa hii kwa mamlaka ya kifalme na kwa jina la Yesu. Roho za mahangaiko mlizoziweka juu ya binti huyu, haya ninyi mashetani ninawaamuru saa hii, roho za mahangaiko, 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 out kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Tunamtaka kwenye ufalme wa Mungu. Ninaachia nguvu ya ufahamu wake, ufahamu, ufahamu ulioibiwa, ulioibiwa na udai saa hii, na udai mahali hapa, huo ufahamu na udai, na udai, na udai, na udai, na udai, out! Achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Roho za mateso, roho za mateso zote, roho za mateso zote zilizokaa hapa, zilizokaa hapa, haya iachieni nafsi yake right now. Iachieni kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai.
Ninyi mapepo mnayemtumikisha right now, iachie hiyo nafsi yake. Toka, achia. Ninaamuru leo mwachie nafsi yake. Amemwamua, anamtaka Yesu, anamtaka Yesu akae ndani yake, anamtaka Yesu na majira haya akae kwake Yesu, akae kwake Yesu. Ninyi mapepo mliokaa hapo kwa muda mrefu, out! Achieni kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Haya mauti iliyowekwa hapo. Haya, sai sai sai, mwachieni, mwachieni haraka sana, mwachieni haraka sana, mwachieni haraka sana. Mamlaka ya kiungu, mamlaka ya kifalme, nguvu ya msalaba inayofufua, nguvu ya msalaba inayofuta hati za mauti. Out! Haya, mwachieni kwa jina la Yesu. Iachie nafsi yake, iachie nafsi yake, iachie nafsi yake today, today. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Haya, mwachieni haraka sana. Haya, right now. Ninaachia uwezo wa Bwana. Naachia nguvu ya msalaba. Naachia nguvu ya msalaba. Naachia nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba inayoachia haki, inayoachia haki, inayoachia haki. Nguvu ya msalaba inayoachia haki, nguvu ya msalaba inayoachia haki. Nairejesha majira haya, nairejesha majira haya kwa jina la Yesu. Nairejesha hiyo haki yake, haki ya kwake, haki ya kwake, haki ya kwake, haki ya kwake. Toka, achia kwa jina la Yesu ni mashetani. Toka, achia kwa jina la Yesu. Mliokaa kwa muda mrefu, haya, kwa kukiri kwake Yesu ameingilia kati today. Yesu ameingilia kati today. Yesu ameingilia kati today. Na mimi ninamtoa hapo alipokaa kwa muda mrefu kwa uwezo wa Bwana, kwa nguvu. Ikiwa kuna mtu yoyote yuko hapa amekuja anaumwa, sogea huko madhabahuni. Shika mahali hapo unapoumwa. Mahali hapo unapoumwa. Endelea kuomba, shika mahali hapo unapoumwa. Kama umekuja hapa una ugonjwa wowote, unasema yote na hiki kitu hakikupi amani, sogea mahali hapa. Baba anakurejeshea amani jioni ya leo. Baba anakurejeshea amani jioni ya leo. Yeye aliyehukumiwa, yeye aliyehukumiwa kwa kazi ya msalaba, kazi yake ilikuwa ni kuturejeshea amani. Kazi yake ilikuwa kuturejeshea amani, turejeshewe amani. Hiyo amani ambayo iliondolewa kwetu. Hatutakiwi kuishi tena bila amani. Hatutakiwi kuishi tena kwa manyanyaso. Hatutakiwi kuishi tena kwa mateso. Yeye Bwana ambaye alikaa msalabani, ni lazima tuielewe nguvu ya msalaba. Nyanyua mkono juu. Hata kama uko hapo unaomba kwa ajili ya mtu mwingine ambaye hayuko hapa, unaomba kwa ajili ya mtu mwingine ambaye hayuko hapa na anaumwa, Yesu anasema kwa kupigwa kwake yeye na uwezo uko hapo kwako, na uponyaji uko hapo kwako. Na leo ndivyo itakavyokuwa, na leo ndivyo itakavyokuwa. Mungu amenipa hiyo neema na ni tabibu kwenye serikali hii ya nchi ya Tanzania. Amenipa hiyo neema na huo uponyaji najua umeachiwa mahali hapa, upo juu yako. Shika mahali unapoumwa. Kila mapepo kwenye ulimwengu wa roho yaliyoachilia hayo magonjwa, yawe ni kwa sababu ya uhalali, yawe ni kwa sababu ya aina ya urithi, yawe ni kwa sababu ya aina ya mapito, yawe ni kwa sababu ya uovu. Nguvu ya msalaba saa hii imeenda kulipia kila kitu, imeenda kulipia kila kitu. Ninasemesha magonjwa ya sukari, ninasemesha magonjwa ya HIV, nasemesha magonjwa ya aina yoyote, magonjwa ya pressure kwenye ulimwengu wa roho, mapepo yaliyoitwa kwa majina hayo, mapepo yaliyoitwa kwa majina hayo, na magonjwa haya yamekaa kama adhabu. Saa hii kwa jina la Yesu, achia nafsi ya watu, achia nafsi za watu, achia nafsi za watu, achia nafsi za watu, na achia huo uponyaji kwa jina la Yesu ndani yako, na achia huo uponyaji kwa jina la Yesu ndani yako. Aina ya mateso hayo hayatakuwa kwako tena. Toka ninyi mapepo kwa jina la Yesu. Mapepo mliokaa hapo, mmeweka ugonjwa, mmeweka ugonjwa, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Mapepo mliokaa kama ugonjwa, ninasema uhalali wenu wote umeondolewa majira haya. Uhalali wenu wote umeondolewa majira haya. Huo uhalali wote wa mateso, huo uhalali wote wa mateso, na imimina nguvu ya uzima kwa jina la Yesu. Na imimina hiyo nguvu ya uzima kwa jina la Yesu. Na imimina hiyo nguvu ya uzima ikae juu yako na kausha hiyo aina ya kukosa amani. Hautakosa amani tena, hautakosa amani tena.
Magonjwa ya kukosa amani hayatakuwa juu yako. Nimefuta huo mlango kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ndio maana Yesu alikaa msalabani, ndio maana Yesu aliachia msalaba, ndio maana akasema yoyote atakayeuangalia huo msalaba, yoyote atakayeniinua msalabani, na yeye anapokea zaidi, na yeye anapokea zaidi. Baba, nimekuja kwako kwenye malango ya kwako, ya haki ya kwako, ya mbingu ya kwako. Wewe kwako ndiko kuliko na afya, kwako ndiko kuliko na miili. Ndio maana Yesu alipofufuka akatoka na mwili wa mbinguni akatupatia huo mwili tunao ndani yetu, na kausha hayo magonjwa hayatakuwa kwako tena, naondoa huo maumivu hayatakaa tena kwa jina la Yesu. Haina ya hukumu ya miungu, haina ya hukumu ya miungu, toka, achia kwa jina la Yesu. Maana msalaba wa Bwana umeondoa uhalali wote, maana msalaba wa Yesu umeondoa huo uhalali wote, hautakaa juu yako tena. Mahali hapo ulipoendelea kuomba juu ya magonjwa hayo yote, kama huna amani kwenye familia yako, kama huna amani kwenye ndoa yako, na huo ni ugonjwa umekaa hapo, mwambie Bwana na ufute leo, kwa sababu Bwana ameachia hiyo nguvu. Nimefuta huo uhalali wa mateso, hayatakuwa juu yako tena. Leo hii ule moyo wa ibada ulio ndani yako ndio ninaoufufua saa hii. Hiyo vita inayoinuka kwa sababu ya nguvu ya Roho Bwana aliyeachiliwa na ibada iliyoachiliwa, hayo mashetani hayatakaa tena kwako. Na iachia amani kwa jina la Yesu, na iachia hiyo amani kwa jina la Yesu, na iachia hiyo amani kwa jina la Yesu, na iachia hiyo amani kwa jina la Yesu. Huo msalaba wa Yesu wa Nazareti, huo msalaba wa Yesu wa Nazareti, huo msalaba wa Yesu wa Nazareti, huo msalaba ambao ni kanuni, huo msalaba ambao ni kanuni, ambao ndio unatupa uzima. Yeye ndiye aliyepigwa, hatutakiwi kupigwa tena, hatutakiwi kupigwa tena. Yeye ndiye aliyepigwa, na sisi tuko msalabani tumesema Yesu ulipigwa, yatosha wewe uliyepigwa. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, huo moyo na urejesha mahala pake, huo moyo na urejesha mahala pake. Aina ya mashetani yaliyoachiwa kwenye maumivu yakaweka maumivu kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo. Fire kwa jina la Yesu. Haya, uachie moyo wake, uachie moyo wake. Wewe uliyeshika huo moyo unaotesa, ulioweka hapo, unautesa, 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 na achia moto, na achia moto, fire kwa jina la Yesu. Uachie huo moyo, achia ndani yake, achia ndani yake, achia ndani yake, achia ndani yake, na rejesha mapigo yake, yarudi mahali pake, nasema yarudi mahali pake. Aina ya mapigo ya moyo na saturation kwenye ulimwengu wa roho irejee mahali pake. Leo nimenena kwa nguvu ya msalaba, yeye Yesu aliyetupa mwili, aliyetuumba kwa mfano wake, anarejesha uzima tena, na huo uzima urejee kwako, urejee kuanzia saa hii, urejee kwenye maisha yako. Hata ukitembea huo uzima utakuwa nao, na huo uzima uko mahali hapa madhabahuni kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru. Mfalme, ninakutukuza. Bwana, ninakuinua peke yako. Mfalme, ninakuinua peke yako. Wewe uketie mahali pa juu, wewe uketie mahali palipoinuliwa, wewe uketie mahali palipotukuka, wewe mwenye uwezo zaidi ya kila kitu, wewe mwenye nguvu zaidi ya kila kitu. Ninakushukuru kwa ajili ya watu hao uliowaleta kwenye hii madhabahu. Nina hakika yako madhabahu hii imebeba uponyaji. Wako watu walikuwa na kansa zikakauka kwenye madhabahu hii, wako watu walikuwa na vimbe zikakauka kwenye hii madhabahu. Ndio maana kwenye hii madhabahu linatajwa jina lako Bwana, na sisi leo tumeutaja msalaba. Leo ninazungumza mahali hapa, na achia huo uwezo ukae kwa watu walio na haja na wewe, watu walio haja na wewe, wanaojua nguvu ya msalaba, ikakae kwako, ikakae kwako, ikakae kwako, ikakae kwako. Leo hii naipatanisha hiyo nguvu ikakae kwako kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wao wote. Ninasemesha roho zote ambazo zimejizururisha mahali hapa, ambazo zenyewe zinasema ni walinzi kwenye ulimwengu wa roho, ni mapepo yanayosimama kuhakikisha uharibifu unaendelea. Mimi nimekata rufaa na nimeziapisha, from today hazitakuwa na kazi tena kwa jina la Yesu Kristo. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako, kamata sadaka yako, alafu unaenda kuachia nguvu hiyo. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako hiyo ambayo Mungu amekupa. Kamata sadaka yako ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya kumshukuru yeye, kwa ajili ya kumshukuru yeye. Endelea ndani yako kuazimia mambo kwenye ulimwengu wa roho. Endelea ndani yako kuazimia mambo kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana, kwa sababu ya kanuni ya msalaba, kwa sababu ya kanuni ya msalaba, mimi yote nayapisha kwako, mimi yote nayapisha kwako. Hata kama unapita mahali ambapo hapana tafsiri, Yesu anayo tafsiri, alafu alimaliza kila kitu. Ndio maana akakununua wewe. Lugha yako, hata kama hujui kuongea vizuri, hata kama unaongea vitu visivyoeleweka, hata kama watu wanasema haujui kuongea, Yesu alienda kuinunua hiyo kazi yako, alienda kununua kila unachokiongea wewe. Kama unaongea kwenye familia, halafu hiyo familia haijawahi kujua kama wewe Bwana amekununua na lugha yako amenunua. Kama ni baba uko hapa, kama ni mama uko hapa, lakini umekosa nguvu ya heshima kwenye familia yako kwa sababu ya kinywa chako, mwambie Baba, lugha yangu umeinunua. Apatanisha na sadaka hii, patanisha na hiyo sadaka. Tuko kwenye vitendo vya imani saa hii, patanisha na hiyo sadaka. Mwambie Mungu, ninakuja kwako. Hem, sema Bwana Yesu. Hem, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako saa hii, uweza wako na nguvu zako katika msalaba ninapatanisha na hii sadaka iwe ni agano. Leo hii nimekuja kwako, nimeichukua amani yako, amani yako ulioniwekea hapo msalabani. Kuanzia leo, aina ya maisha yaliyoniondolea amani ndani yangu hayatakaa tena, kwa jina la Yesu. Nimepatanisha sadaka hii na damu yako kuanzia leo, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi.
Pigie tena Yesu makofi mengi ya shangwe, shangilie Bwana wa majeshi. Amen, amen, amen. Basi nikushukuru mtu wa Mungu uliyehudhuria tena semina hii kwa siku.